Watu zaidi ya 300 wanaoaminika kuwa wanachama wa genge la uhalifu wamekamatwa na polisi jijini Nakuru. Akizungumza na wanahabari, kamishna wa kaunti hiyo Leiford Kibara amesema jiji hilo limeshuhudia ongezeko la visa vya uhalifu katika mwezi mmoja uliopita, watu watatu wakiuawa katika muda wa wiki 3 zilizopita kwa kile kinachoaminika kuwa ni visa vya kulipiza kisasi. Baadhi ya vikundi vinavyodaiwa kutekeleza uhalifu huo ni pamoja na Confirm, Watizedi na Mauki. Majina magumu haya mtazamaji. Vikundi hivyo vinadaiwa kukita kambi katika maeneo tofauti yaliyoko Kaptembwa na Rhonda, huko wakihangaisha wakazi kwa kuwatishia, kuwadunga visu na hata kuwaibia.
Two criminal fellows or suspects who are in those groups confirmed, Mungiki, Mauki and TZ. Some of our officers, whether in Ngao or the National Police, are abetting this crime, or rather they are colluding with these criminal gangs. We are posting a new OCS in Rhoda. We are also pursuing to have a change of the police officers in that area. I'm putting a mechanism or a structure to revitalize all the Nyumba Kumi clusters in that area.